Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena mzuri wa kujifunza neno la Mungu, na leo kutoka Rhapsody ya Uhakika tuna neno zuri linalosema nguvu iko katika jina lake, na moja kwa moja tutafungua mstari kwenye Biblia, kitabu cha Marko 16 mstari wa 17 mpaka ule wa 18, unasema hivi: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakita wadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya! Linapokuja suala la kutumia jina la Yesu, haina uhusiano wowote na uweza wako binafsi, uweza wako au jinsi unavyopaza sauti yako. Haleluya! Mashetani hawana chaguo. Nitarudia tena, mashetani hawana chaguo. Unapowatoa katika jina la Yesu, wanajua hawana budi kuondoka. Haleluya! Unapolitumia jina la Yesu. Tafakari tena huu mstari ambao nimetoka kukusomea hapo juu, yaliyoorodheshwa katika huo mstari. Inasema Bwana alisema tunaweza kufanya kwa jina lake. Namba 1, kutoa pepo, kushika nyoka, kutokudhurika na sumu ya kufisha, kuweka mikono juu ya wagonjwa ili wapate kupona. Haleluya! Jina hili la Yesu ni la ajabu kabisa. Haleluya! Linakuonesha nguvu iliyomo katika jina la Yesu. Jina lake ni nyenzo. Naomba ushikilie hapo. Jina la Yesu ni nyenzo ya kutisha dhidi ya mashetani, magonjwa, madhara na udhaifu. Petro alilielewa sana hilo. Ndiyo maana katika Matendo ya Mitume sura ya 3, yeye na Yohana walipokutana na mtu ambaye alikuwa kilema tangu kuzaliwa, alitumia jina la Yesu, haleluya, kufanya uponyaji katika miguu ya huyo mtu. Alipokuwa amedhoofika, mtu huyo aliponyoosha mkono ili apewe pesa. Haleluya. Petro alisema, nitawasomea kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa ngapi? Wa 6. Inasema, mimi sina fedha, haleluya, wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo, haleluya, wa Nazareth, simama uende. Haleluya, haleluya. Muujiza huo uliwavutia umati wa watu, na Petro akachukua nafasi hiyo kumhubiri Yesu Kristo, akieleza kwamba jina la Yesu, haleluya, lilomfanya mtu huyo kuwa mzima. Haleluya. Jambo lililoshindikana kwa mtu huyo kwa miaka mingi lilifanyika kwa muda mfupi. Haleluya, kwa sababu ya nguvu iliyomo katika jina la Yesu. Hata sasa pale ulipo sasa hivi, pale ulipo sasa hivi, je, umefungwa na ugonjwa ambao umekufanya kwa miaka usiweze kufanya chochote? Ninatamka jina la Yesu juu ya mwili wako sasa hivi. Ninatamka umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kila ugonjwa ukuachie, ninaamuru kila aina ya udhaifu ukuachie. Je, ni milango ya biashara iliyofungwa? Ninatamka jina la Yesu katika biashara yako, katika afya yako, katika kila eneo la maisha yako. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, umefunguliwa. Wewe ni huru, magonjwa siyo hadithi yako tena, unatembea kwa uzima, kwa afya katika jina la Yesu Kristo. Umewekwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Kile kitu ambacho hukuweza kufanya, kwa sababu tumetumia jina lipitalo majina yote. Kuna nguvu katika jina la Yesu, wapendwa. Jina hilo ndilo jina kuu zaidi mbinguni, kuzimu, katika ulimwengu wote mzima. Unapoliita, haleluya, hilo jina, mbingu zote zinaitikia. Haleluya. Shetani, kuzimu na pepo wote wanatetemeka na kuinama kwa mamlaka yake. Liite jina hilo leo kwa ufahamu wa umuhimu, kwa nguvu yake, na hakika utakuwa na muujiza wako. Haleluya. Wiki yote hii tamka jina la Yesu na utaanza kuona mafanikio kila eneo, kazini kwako, kila eneo, kwenye biashara yako, kwenye kila eneo la maisha yako. Tamka jina la Yesu. Tumeshaona kwamba kila pepo lazima litimke, lazima litii jina la Yesu. Nitakuona tena wiki ijayo na Rhapsody ya Uhakika.